Tutatembea kwa maandamano, tutatoka hapa kuelekea eneo la kuchukua fomu. Kule hatuwezi kusema kwa sababu tunapeana ratiba ya uchukuaji wa fomu. Tutarudi tena kwa maandamano kuja kwenye ofisi zetu katika viwanja hivi vya CCM mkabala na Kyela FM Radio, mawimbi ya 96.1. Hapa sasa ndo tutakuja kutoa neno. Ndugu zangu, asanteni kwa kunisikiliza. Naomba nirudie tena, tuwakaribishe watu wote wote wote. Baada ya kuchukua fomu na kusema kwa wananchi, kuomba ridhaa na kutuombea ili tukaweze kuteuliwa, baadaye watu wengine wakitawanyika, tutakuwa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ya Kyela baada ya zoezi hili. Ndugu zangu, asanteni sana. Katika ofisi zetu za jengo la kisasa ambayo nifikiri ni jengo linaloongoza katika mkoa wa Mbeya, katika wilaya zake, hapa wilayani Kyela, Kyela yenye jimbo moja la uchaguzi. Nimeona hapa KFM 90 na wanaopatikana kwenye mawimbi ya 94.1, lakini nimeona pia Kyela FM wako hapa wanaopatikana kwenye mawimbi ya 96.1. Karibuni sana Kyela Online, lakini pamoja na waandishi wa habari wengine, nisije nikakisahau chombo chetu mahiri kabisa Ipinda Online TV. Karibuni sana katika ofisi zetu za kisasa za wilaya ya Kyela, ofisi ambazo zinakipa sifa sana Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wanahabari, nimewaiteni leo ili kuwapeni taarifa jinsi ya uchukuaji wa fomu ya kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Kyela leo inamo tarehe 25 mwezi wa 8 masaa haya ya jioni. Nimewaiteni waandishi wa habari kama nilivyosema hapo juu kwa ajili ya kuhabarisha umma wa wanakyela kwa ajili ya uchukuaji wa fomu ya kugombea ubunge jimbo la Kyela hapo kesho tarehe 26 mwezi wa 8 kuanzia saa 3 asubuhi. Tunatakiwa tuwe tumeanza kuingia katika viwanja hivi na kufanya maandalizi ya kwenda kwenye tume ya uchaguzi kwa ajili ya kuchukua fomu ya mgombea wetu wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Zoezi hili nataka ni wajulishe kidogo kwamba lilianza kwa hatua mbalimbali. Kwanza, uchukuaji wa fomu ndani ya chama ambapo tulikuwa na watia nia wapatao 18 na 18 kati ya hao wanawake walikuwa wawili na wa kiume walikuwa 16. Baada ya vikao vya uchujaji kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa, hatimaye yaliteuliwa majina manne, ambapo majina hayo mnayakumbuka vizuri, nayo ni ndugu yetu Ali Mlagila Jumbe aliteuliwa katika majina hayo kwa jina maarufu Kinanasi. Wa pili aliyeteuliwa katika majina hayo alikuwa ni ndugu Baraka Ulimboka Mwamengo kwa jina maarufu la kibiashara Basai. Watatu aliyeteuliwa katika majina ya awali yale alikuwa ni ndugu Architecture Elius Asangarushe Mwakalinga, na wa nne alikuwa ni ndugu Paul Douglas Mwakajumba. Hao ndio waliokuwa wameteuliwa kwa pale awali na hatimaye kwenda kupigiwa kura na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya kutoka kwenye mashina yote ya chama, mashina yote ya chama yapatayo 1698 na matawi yake 219 katika kata zote za kichama 37 ndani ya wilaya ya Kyela. Baada Ya matokeo ya kura za maoni, kati ya hao wanne wagombea wote walijadiliwa, kwa sababu ulikuwa ni mchakato wa kura za maoni, walijadiliwa, na baada ya kujadiliwa mapendekezo yalipelekwa kwenye vikao vya kitaifa kuanzia wilaya, vile vile mkoa, lakini hadi vikao vya kitaifa na hatimaye kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, na uteuzi huo mmeusikia, ambapo tarehe 23 halmashauri kuu ya CCM ya taifa ikarudisha jina moja katika jimbo letu la wilaya ya Kyela, ambaye sasa ndo mteule, naye ni ndugu Ulimboka Mwamengo kuwa mgombea wa ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nimewaiteni kama nilivyowaambia hapo awali, naomba niwajulishe wanachama wote, wapenzi wa CCM wote na wale ambao wanaiunga mkono CCM, kwa sababu mgombea ni mpya, wanaweza wakaja tu tukaambatana nao. Lakini niwaombe sana ili kuweka vibe nzuri, hivi ndio tunaanza ngija ngija, ili kuweka vibe nzuri, basi niwaombe sana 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 kata zote kwa maana ya halmashauri kuu ya CCM ya wilaya wafike hapa, wakiwemo na madiwani wateule, madiwani wa kata walioteuliwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lakini na madiwani wote wa CCM. Si hivyo tu, hata kama aligombea lakini hukuteuliwa, tukiongozwa na hao tunakuomba ukaribie kwenye viwanja hivi hapo kesho. Lakini na madiwani wa viti maalum na wenyewe walikuwepo wengi. Kwa hiyo katika kufanya jambo hilo ili kuelekea pia kwenye vikao vya kuvunja makundi, ni vizuri na wale kula ambao hazikutosha na wao wakajitokeza wakaja. Ndugu zangu, makundi mbalimbali tunaalikeni, boda boda karibuni sana, mama ntilie, walimu makada wa CCM tunawakaribisha sana. Lakini pia kwa sababu ya muda nitumie nafasi hii kuwaomba sana watumishi wa Mungu, kwa maana ya wachungaji, mapadri, maaskofu, mashehe, wote wale watakaopata nafasi hii tujumuike pamoja ili tuweze kumsindikiza mwali wetu pale kwenye ukumbi mdogo wa halmashauri kuu ya wilaya ya Kyela, ndipo ambapo tume ya uchaguzi kwa jimbo la Kyela inatolea fomu pale. Maelekezo mengine tutaelekezana hapo kesho, na ninachoweza kusema tu ni kwamba tutatembea kwa maandamano. Naomba niwatakie kila laheri na niwakaribishe tena waandishi wa habari nyinyi wenyewe kesho ili tuweze kuwa pamoja kama ambavyo tulikuwa pamoja leo. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kutusikiliza.